Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, tarehe 10 hii hapa siku njema kabisa Jumamosi ya Sabato tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019. Karibu tena siku nyingine tena nikukaribishe hapa katika dawati letu zuri hili hapa. Kama kawaida tunakutana asubuhi na mapema na kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, kama kawaida leo hii hapa tunaanza na gazeti la Risasi. Mpenzi mtazamaji, nadhani ndio linakuwa liko juu hapa, basi tunaanza nalo ili hapo mdogo mdogo taratibu ni kusogezea vichwa vya habari vya magazeti yetu ambayo yamejitokeza siku hii hapa ya leo. Nakwambia ripoti kamili, madenti wanavyogawa HIV homa ya ini vyuo vikuu. Wanakwambia Esther adaiwa kuficha ujauzito. Wanakwambia ishara tano Harmonize kujitoa Wasafi. Anakwambia anzisha rasmi studio yake, show zake nje usipime. Anakwambia hiyo habari unaweza kuikuta katika ukurasa wa 2 mpaka wa 14. Anakwambia chifu azua tafrani maiti ikizikwa, ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia ubaguzi wa ugonjwa sugu Bongo Movie. Pia anakuambia mwaka mmoja baada ya kifo chake huyu hapa Mzee Majuto, wanakuambia mke wa Mzee Majuto anakuja kuwaona wanaye. Anakuambia wakati juzi Agosti 8 mwaka huu alikuwa aliyekuwa star wa vichekesho Bongo Ami Asmani Mzee Majuto akitimiza mwaka mmoja tangu alipotangulia mbele ya haki, mkewe Aisha Yusufu amefunguka. Unaweza kuikuta hii hapo habari humo ndani na ukaisoma vizuri kabisa hapo. Anakuambia jike shupa, mimi sio Sister Du. Anakuambia navyo nanyonyesha mwanzo mwisho. Hapa wanakuambia Menina kumbe ameona uzuri sio dili. Hilo ni gazeti mpenzi mtazamaji la Risasi linakupasha hivyo. Twende mpenzi mtazamaji katika gazeti hili hapa la Mwana Spoti, wanakuambia hapa Wilfred Zaha asubiri dili la kutua Chelsea mwakani. Wanakuambia walete utamu wa EPL umenoga mapema. Twende katika gazeti hili hapa la Bingwa, wanakuambia Sane Balaa la mkuta nje miezi 7. Anakuambia kanyaga kanyaga Yanga pamoja na Township saa 12 jioni, Simba pamoja na UD Songo saa 1 jioni. Pia anakuambia ni kufa au kupona ligi ya mabingwa Afrika, vikosi hadharani, Shikalo out. Hapa nakwambia Tanzanite yatamba kutwaa ubingwa COSAFA. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Bingwa, anakuambia AJ and Ruiz JR kupigana Saudi Arabia. Anakuambia hakutakiwa Solskjaer yafunguka mengi ya Lukaku. Anakuambia Rashford Sanchez wapewa mzigo. Twende sasa moja kwa moja tena tushuke chini kidogo katika gazeti jingine hili hapa sasa la Hard News, anakwambia makala maalum ya Sadiki, wadau wazungumzia Kiswahili kinavyopenya nchi za Sadiki. Gazeti la Mwananchi lo wanakwambia Kikwete asimulia siri ya kuanzishwa kwa Sadiki, asema mzizi wake ni kikao cha mkuu wa nchi tano za cha Arusha. Anakwambia walioingilia mfumo wa malipo ya ardhi kuchunguzwa kuanzia miaka 3 nyuma. Anakwambia kuongeza thamani ya mazao ya kilimo kunavyoinua wanawake. Pia wanakwambia serikali kufafanua tamko la balozi za Marekani pamoja na Uingereza. Pia hapo anakwambia michuzi, anakwambia mkuu TAKUKURU mchunguzi mkuu TAKUKURU kortini tuhuma za rushwa, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakwambia dereva rasi mara asimulia mwanae alivyotaka kumuomba radhi kabla ya kufariki, ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Hapa anakwambia Nipashe, anakwambia waziri amkuta wachimbaji madini wajisaidia mtoni. Waziri akuta wachimbaji wa madini wakijisaidia mtoni, ina maana wamekosa vyoo kabisa. Anakwambia kigogo TAKUKURU akwa kesi nzito, anakwambia adaiwa kupokea rushwa ya mamilioni, ashtakiwa kwa makosa yasiyodhaminika. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari, wanakuambia Lukuvi atoa siku 30 uchunguzi maofisa, anakuambia Majaliwa charuka kisa ugomvi vigogo kampuni za banwa makato upigaji simu, anakwambia Azaki za nena ajenda Sadiki, anakwambia hatma Lissu kurejea kujulikana Agosti 20. TFF yatoa neno kwa mwakilishi huko Kafu. Ukurasa wa 31 unaweza kuikuta hiyo habari. Twende katika Mtanzania hapa wanakuambia Kinondoni hatarini kupokwa mradi ufukwe wa Koko. Wanakuambia Neymar kurudi Hispania wiki ijayo. Anakuambia mchunguzi mkuu TAKUKURU anaswa kwa rushwa. Ukurasa wa 4 anakuambia adaiwa kuomba rushwa zaidi ya milioni 200 wafanyabiashara Gulamali Twagwez ni Ravan waliokabidhiwa aliyokabidhiwa kuwachunguza. Asomewa mashtaka 7 anyimwa dhamana. Anakuambia Dr. Bashiru awaweka pabaya wakuu wa mikoa inayozalisha pamba. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakuambia polisi yaeleza sababu kumkamata mwandishi Bolen Ngeti yamwachia. Pia nakwambia Makavenga mwasisi wa Singeli anavyowachengua wazungu huko Ulaya. Anakwambia Lukuvi tunawasaka wananchi waliokula njama na maofisa ardhi 183 kuibia serikali. Ukurasa wa 3 pia unaweza kuikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Magwire amewafunika hawa kwenye usajili. Sawa, wanakwambia wamepania. Gazeti la Habari Leo wanakwambia kigogo TAKUKURU kotini kwa rushwa, watumishi 183 ardhi walivyoiba mamilioni. Anakwambia Lukuvi aagiza timu ya uchunguzi kuanza kazi Jumanne. Anakwambia Majaliwa awapa onyo kali Dedi pamoja na mweka hazina. Wanakuambia Kabudi Tanzania iko tayari mikutano ya SADC. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Uhondo ligi kuu England kuanza leo, Simba Yanga kimataifa zaidi beki Yanga atua Marekani. Uhuru wanakuambia kesi ya mkurugenzi wa kampuni ya Mwanamfalme yaendelea kunguruma. Wanakuambia hapa Dr. Bashir wa hapa somo wa machinga nchini, mchunguzi mkuu TAKUKURU kotini tuhuma za rushwa, asomewa pia mashtaka matatu ya utakatishaji fedha kijasho cha mtoka mahakamani. Anakwambia Lukuvi atangaza uchunguzi rasmi maofisa 183 wa ardhi. Siri ujenzi wa miradi mikubwa yabainika. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia trilioni 3.9 zatumika kusajili EPTL Simba Yanga mzigoni leo. Anakwambia hapa Yanga Selcom wamalizana. Sauti ya watu Tanzania Daima wanakwambia Kinondoni wapewa siku 30, Yanga Rollers ngoma ngumu leo, wanakwambia ni hatari kufusha mkutano ukeni. Manukato ukeni, anakwambia kufusha manukato ukeni. Anakwambia Marekani Uingereza yatoa kauli ngumu. Anakwambia kampuni za simu zinazotesa wananchi kukiona. Anakwambia kigogo TAKUKURU mbaroni kwa rushwa ya milioni 200. Ukurasa wa nyuma hapa anakwambia EPTL katika soko la usajili wa majira ya joto, anakwambia Shaim tuko gado kulipa kisasi fainali. Anakwambia Yanga Sport Club Rollers ngoma ngumu leo. Pia anakwambia Manara awapo ujumbe mzito mashabiki Simba, wanakwambia Simba UD Songo hapatoshi Beira. Mpenzi mtazamaji, hao ndio magazeti niko nimekuandalia siku hii ya Jumamosi ya Sabato ya tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji, kama leo ndio unajiunga katika chaneli hii, basi nikupe maelekezo mawili matatu. La kwanza ni kuweza kujiunga na hii chaneli. Kuna neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe. Kama kwako lipo Kiswahili, basi utaona limeandikwa fuatilia. Wewe ni kulibonyeza tu hilo neno, unakuwa umeshajiunga na hii chaneli na unakuwa unapokea magazeti haya hapa kila siku asubuhi na mapema saa 12, 12:30 mimi nakuwa nimeshakuwekea hapa, basi unasoma taratibu vichwa vya habari hapa kwa uzuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi nikutakie siku njema na asante sana kwa kuwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida hapa hapa